Sasa mzigo unaanza katika ufalme wa Idemele. Tunakutana na huyu mama, jina lake anaitwa Mmeke, na hapa basi alikuwa anakiita kiumbe fulani hivi, jina lake kinaitwa Akuma. Akuma! Hicho kiumbe anachokiita si kiumbe cha kawaida, ni mithili ya jini hivi. Kwanza huwa kinakaa katika chungu. Baada ya kukiita mara tatu, kiumbe chenyewe kikatokea. Mbona kinavutisha. Ikitokea bahati mbaya ukakutana naye ukiwa umebanwa na haja, unaweza ukamaliza haja zako zote. Baada ya kufika, kiumbe hichi kinakuwa kinaunguruma sana, na kisha kinamuomba Mmeke akipatia amri na kisha kitatimiza. Bibia anakiambia kiumbe hichi, Chie Chukuma amevuka mipaka yake ya kawaida. Unaambiwa kiumbe kinaunguruma tu pale, kinapata hasira. Sasa nataka ummalize kabisa, umpoteze katika huu ulimwengu. Unanielewa ninachokisema? Hey, chukua maefuku wangu. Yaani mama anafurahia kwamba adui yake anakwenda kumalizwa. Basi baada ya pale kiumbe kile kinaondoka kwenda kutimiza maagizo ambayo kimetumwa. Usiwe na haraka, hii hapa ni stori nzuri sana ambayo hujawahi kuiona kabisa, na mimi hapa nitakusimulia yote. Cha kufanya subscribe, like na kuweka komenti yako. Huku upande wa pili kuna hao na ndugu Obinna na Adana wanapendana kishenzi. Kwa kuwa Obinna anapenda sana kula, anamsumbua mdogo wake amalize haraka kuchambua mboga, maana hapo alipo ana ubao kishenzi. Wakiwa katikati ya mazungumzo, ghafla baba yao anafika. Huyu sasa ndo anaitwa Oze Chukwuma. Huyu ndo mzee ambaye anasakamwa na yule jini au kiumbe ambaye tulimuona kule mwanzoni. Kwa hawa watoto wake wawili anampenda sana Adanaya, anamuita kuwa ni kipaumbele chake. Hata hivyo anaye binti mrembo sana, pia anamkubali sana Obinna, maana ndiye mrithi wake hapo baadaye ya kipindi ambacho hatakuwepo hapa duniani. Baada ya kuwasalimia mzee anawaambia, mfalme ametuita ngomeni. Kama unavyomuona mavazi yake, huyu mzee ni mkuu wa hichi kijiji. Kwa hiyo mara kwa mara huwa anaitwa katika ngome ya mfalme kwa ajili ya vikao mbalimbali. Hivyo anawapa taarifa watoto wake kwamba anaelekea huko kwa mfalme. Obi, naam baba, ninakutaka uelekee shambani. Kwa mshangao sana Obi akamtazama mdogo wake. Shamba letu karibu na mto, ukalete kuni kidogo. Adana akaguna pale. Unajua Mmeke, mke wa baba mdogo, alikataza tusiende kule. Sitaki matatizo, siwezi kwenda kule bila ya wewe. Ndiyo, ni kweli baba. Nakumbuka mara ya mwisho tulipokwenda na Obinna kule shambani, aliapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hatotuacha tena, hataki kabisa kutuona tukiwa tunalima katika ile shamba. Ameapa kudili na nyie. Msijali kabisa watoto wangu, nitakaporudi tutakwenda pamoja shambani. Hapo sawa? Hapo sawa. Kisha mzee anamwachia Obinna jukumu la kumtunza mdogo wake. Akiwa njiani kuelekea kwa mfalme, akapata kiashiria kuwa anakokwenda si salama kabisa. Hata hivyo alielewa kwamba anapokwenda pengine kuna tatizo, lakini hakuwa na namna nyingine, ili mlazimu akiwahi kikao ili asimkwaze mfalme. Kwa hivyo mzee kajipa moyo na kisha moja kwa moja akaendelea na safari yake. Lakini maskini ya Mungu, akiwa njiani anakutana na kiumbe anaitwa Akuma. Mzee anabaki kaduaa tu akiuliza hichi ni kiumbe gani kwani? Kiumbe kinaunguruma kwa hasira na kisha moja kwa moja kinaamua kumkata mapanga. Basi papo hapo mzee wa watu anapoteza maisha yake barabarani. Huyo hapo Akuma, kiumbe anaitisha kinoma. Baada ya kumteketeza mzee, kikapiga kelele kishenzi, yaani kinaunguruma kwa hasira na kisha kinaondoka kwa kasi ya ajabu. Huku nyumbani Obinna anasikia njaa, mdogo wake anachelewesha mapishi. Mara anasikia sauti ya mtu inamuita kwa kelele mno, Obinna, Obinna. Mtu anahema kishenzi. Anakuja huyu dada, jina lake anaitwa Ogene. Kuna taarifa kawaletea hapa. Ogene, nini kwani? Ni kitu gani? Ongea. Binti akaema kidogo. Oze Chukwuma, baba yenu nimemkuta kule kaanguka. Wapi wapi, na ilikuwaje? Obinna akamtaka Ogene ampeleke huko ambapo baba yake ameanguka, lakini Adana pia akataka kumsindikiza kaka yake. Mama akamwambia abaki amalizie kupika chakula, kisha akaondoka. Sasa turudi huku nyumbani kwa Mmeke, mama ambaye anatuma viumbe vya ajabu kuweza kumaliza watu. Ukweli ni kwamba huyu mama ana watoto watatu, lakini hapa kwa sasa yuko na wawili peke yake. Huyu anaonekana mbea, anaitwa Neoma. Hapa akamletea mama yake taarifa ya kifo cha baba yao mdogo, na huyu alikaa na mama yake anaitwa Ijele. Ijele yeye anaonekana kabisa kuhuzunishwa na taarifa ambazo zimeletwa na Neoma, lakini mama yake pamoja na Neoma wote kwa pamoja wanafurahi kabisa. Yaani kwa upande wao kifo cha mzee Oze Chukwuma ni ushindi mkubwa sana. Roho yake isipate amani katikati ya wafu waliotangulia. Ise. Basi unaambiwa mama na mtoto wake wanamwombea hayati mabaya ya mkutu huko alipokwenda. Wakati huo binti anaitwa Ijele haelewi kabisa kile ambacho nakifanya, maana inaonekana kabisa hawa si watu wazuri. Anajaribu hata kuwakemea lakini inashindikana. Unaambiwa dada yake anamshambulia akisema, kipindi ambacho alichukua shamba la baba yetu tulikuwa tunamwangalia tu pale, mimi wewe na mama hatukuongea kitu chochote. Sasa hivi amekufa, unatakiwa kuwa na furaha, sio kuwa kama hivyo. Lakini nyamaza mjinga Mechololelele shifi. Mama anazungumza kwa hasira akimtaka mtoto wake aweze kuondoka hapa, maana hakuna anachokifanya. Kisha anabakia na Neoma huku akiimba nyimbo za kushangilia kinoma.
Ifo mamelo Ifo mamilo.
Da, ndio hivyo tena, wanashangilia kifo cha ndugu yao. Huku kwa Obina na Danaya wako na msiba mzito, wamempoteza baba yao aisee. Kwa hiyo wanakijiji wamejaa ili kuwatia moyo. Tafadhali na kukumbusha kusubscribe, kuweka like na kucomment. Sasa ni siku kadhaa baada ya msiba, Obina yuko na mpenzi wake, jina lake anaitwa Eze. Kwa kuwa mshikaji bado anakiwaza kifo cha baba yake, bibi anamtaka atulize mawazo, kwani baba yake huko alipo anamtaka aweze kuwa sawa kwa sasa, maana kama yeye akiweweseka basi na mdogo wake anaweza kupotea kabisa. Obina anamwambia Eze kwamba baba yake alikuwa ni mtu mzuri sana, hakuwa na makosa yoyote yale. Mwamba anatoa laana akisema kwa yoyote aliyehusika basi ardhi ifunguke na iweze kuwameza, maana inauma sana wazee kumpoteza baba wakati ambapo bado unahitaji kumtegemea. Kisha bibie anamtaka Mwamba aweze kufuatilia kifo cha baba yake, aweze kujua nani ambaye anahusika. Obina anapuuzia na kisha moja kwa moja wanazungumzia swala la wao kuweza kuoana. Haya bwana, tuachane na hawa wapenda nao. Huku upande wa pili tunamwona bibie baada ya kumpoteza baba yake amejikuta na mawazo mengi sana, na hata anakumbuka kipindi ambacho yeye pamoja na baba yake walikuwa kila na kufurahi kwa pamoja. Bibie anazidi kuchoka mzee, kumbukumbu zinamfanya atoke na machozi. Kaka yake anakuwa ni mtu pekee ambaye anampa moyo na kumfariji. Sasa baada ya siku chache wakaingia katika shamba ambalo lilikuwa na mgogoro mkubwa sana. Basi moja kwa moja wanaanza kulima pale, lakini ghafla anatokea shangazi yao, yaani mke wa baba yao mkubwa. Basi moja kwa moja huyu mama anauliza, mko hapa mnalima au mnafanya nini? Kwani ni mara ngapi nimekwisha kuwaonya kwamba msilime kabisa kwenye hili shamba? Kisha nawaambia hii ardhi ilikuwa ni marehemu mume wangu mimi, hatuwezi kuiacha hii ardhi kabisa, kwa sababu hii ni ardhi ya familia yetu, na pia tunajua kuwa ilikuwa ni ardhi ya marehemu mmeo, lakini kabla hajafa alikwisha kutuuzia hii ardhi. Sasa hivi baba yetu amekufa, mnafikiri kwamba mnaweza kuchukua hii ardhi kutoka kwetu? Haiwezekani kabisa. Hili ni shamba letu na hatuwezi kuliacha kabisa. Mmeke anampa onyo akimwambia, wewe na dada yako mjinga mjinga huyo, mnataka kujua kitu gani ambacho unaweza kuwafanyia, si ndio? Nisikilizeni kwa makini, kama msipokuwa makini nitaiondoa kabisa familia yenu katika huu uso wa hii dunia. Kaeni mbali na hii ardhi. Mmeke alizungumza kwa hasira sana. Neoma akasema, Adana na Obina, ninawashauri nyinyi wote wawili muweze kuondoka hapa, msicheze na mkia wa taiga. Ehe, nani huyo ambaye ana mkia wa taiga? Mama yangu, ni bora mkaondoka hapa kabla kaka yangu hajawakata miguu yenu yote hiyo miwili. Mmeke akawashtua akiwaambia kwamba baba yenu amekufa kifo cha kushtusha sana, kilikuwa ni cha ghafla mno. Mlishawahi kujisumbua kujua ni kitu gani ambacho kiliweza kumuua kweli? Sasa kile kilichomuua baba yenu kitakuja kuwaua nyie wote wawili. Adanaya akamwambia Mmeke kwamba huwezi kufanya kitu chochote kile. Alikuwa anajiamini bila kujua kwamba anadili na mtu aina gani. Mwishowe Mmeke akawataka aweze kupinga na moja kwa moja Obina akapinga pale. Hii inamaanisha kwamba hawa madogo wawili hawaogopi dudu wala mende, wapo tayari kabisa kwa ajili ya vita. Hata hivyo, Danaya alimwambia bi mkubwa kwamba hakuwa na mtoto wa kiume na ndio maana mume wake aliamua kuuza ardhi. Basi bi mkubwa akaondoka akiwa na hasira kinoma. Sasa baada ya pale tunamuona Obina akiwa barabarani, mara ghafla anakutana na Akuma, kiumbe ambacho kinatisha kinoma. Akahisi ni siku yake ya mwisho imefika, lakini ilikuwa ni ndoto tu, kwani mpenzi wake ambaye anaitwa Eze anakuja na kumwamsha. Kutokana na kelele zile, dada yake anakuja akiuliza kuna kitu gani kinaendelea. Mwamba anasema ilikuwa ni ndoto mbaya tu, bibi anamtaka atulie, zitakuwa ni njaa tu hizo, ngoja akaepue chakula kwanza. Mwamba akiwa na mpenzi wake anamueleza kuwa alimuona jini kwenye ndoto, alikuwa anatisha kinoma, lakini kwa kuwa bibia yuko hapa, basi analala kwa utulivu kidogo. Moja kwa moja wazee twende huku upande wa pili, bi mkubwa yuko anamuita yule jini wake Akuma, na baada ya muda Akuma anatokea katika chungu kwa mfumo wa moshi. Ni kiumbe wa kutisha sana. Akuma anaunguruma kwa hasira sana akisubiri amri. Kisha bibi anamwambia yule Adanaya, obele Adanaya, akimaanisha kakiumbe kadogo kadogo, yule mende amenitukana mimi hapa kama baba yake jinsi ambavyo alinitukana kipindi kile. Unajua alisemaje? Eti kwamba mimi sina mtoto wa kiume, alafu imeniuma sana. Bibie anamlisha sumu Akuma akimwambia ukiachana hivyo ni matusi hayo, amenitukana mimi hapa. Kwa hiyo nakutaka utoke hapa uende ukamuue Obina kabisa, umpeleke kule ambako tumempeleka baba yake, kule kwenye ardhi ya wafu. Nataka ukamharibu kabisa, haribu kila kitu. Nataka kuhakikisha kwamba kwao hakuna mtoto wa kiume atakayebakia hata mmoja. Basi unaambiwa njemba ikaunguruma kinoma, na kisha baada ya hapo ikatoka kwa spidi ya flashi. Kisha Mmeke akasema kwamba anaapa kuwa ataharibu familia yote ya mzee Ozeo Chikuma, hatobakiza hata mtu mmoja. Huku upande wa pili Obina pamoja na mpenzi wake wanaondokea kichakani. Unaambiwa wazee wametoka kulombosana huko, basi penzi ilikuwa ni tamu kinoma. Na hapo unaambiwa kila mmoja alikuwa akimsifia mwenzie, huku bibi akitaka kuolewa. Mwamba anamwambia bibie kwamba asiogope, baada ya muda mfupi tu atakuja nyumbani kwao na kuweza kumuoa kabisa, Maana si kwa utamu ambao anampatia. Bibi anafurahi kinoma akisema hawezi kusubiria kabisa kuweza kuwa mke wake. Sasa baada pale Obinna akawa njiani kwenda nyumbani, lakini mara ghafla anakutana na Akuma, kiumbe wa kutisha sana, yule ambaye alimuona kwenye ndoto. Obinna alikimbia, Akuma akamfuata nyuma. Mwamba akiwa njiani akapata maumivu ya mguu. Akiwa hapa chini anaugulia maumivu, Akuma akatokea. Mwamba akawa anamuomba sana huyu kiumbe asiweze kuutoa uhai wake, lakini bila ya huruma Akuma akaweza kuondoa uhai wake kabisa. Unaambiwa kwamba stori ya Obinna inaishia hapa. Kisha kiumbe kile kinaondoka kwa spidi ya ajabu kinoma. Huku nyumbani kwa Mmeka alikuwa na Nneoma, hapa alikuwa anachambua mboga. Mara ghafla hapa akafika Ijele, akawapa taarifa za kifo cha Obinna. Lakini pia kama kawaida yao, mama pamoja na Nneoma wakazidi kufurahia pale. Wote kwa pamoja wanasema Mungu wa jani amekwisha kuwajibu maombi yao. Nneoma anasema kwamba baba yake mdogo alifikiri kwamba anaweza kuwapokonya ardhi yao, lakini kwa sasa Mungu wao anafanya kazi kubwa kinoma, kwani anamaliza kabisa familia yao naambiwa. Basi kwa upande wa Ijele, yeye ana roho nzuri kinoma, bado anajisikia maumivu makubwa sana. Anasema kitu ambacho kinawakuta ni kitu ambacho siwezi kuombea adui yangu kimkute. Mama yake anamwambia hakuna haja ya kumuonea huruma Adanaya kwa sababu siku sio nyingi atakufa. Ijele amejikuta akihuzunika kinoma, lakini Nneoma ana roho mbaya kinoma yani. Kutokana na tabia yake, mama yake anamwambia kama akipata nafasi nyingine ya kuzaa, yeye kwa upande wake asingetaka kabisa kuweza kumzaa Ijele, maana yuko na moyo mwepesi sana. Wewe ni mdhaifu kama baba yako. Baba yako alikuwa dhaifu, ndio maana maisha yaliondoka kwenye mwili wake. Kisha akamwambia, hebu toka hapa, sitaki kukuona. Na kisha maskini ya Mungu bibie akaondoka pale akimwacha mama yake pamoja na Nneoma. Huku upande wa pili Eza analia kinoma, maumivu ni makubwa sana kwa sababu amempoteza mpenzi wake, mtu ambaye pengine siku chache baadaye angekuwa mume wake. Ni maumivu makubwa yaliyoje. Adanaya anamkumbuka baba yake, anakumbuka siku moja alipomuuliza kuhusu vazi lake. Bibi alitaka kujua nini maana ya mavazi ya baba yake. Kisha baba yake anamwambia ili kuweza kuwa mkuu wa kijiji ni lazima uweze kuwa na moyo safi, moyo wako utakufanya uweze kuongoza. Pia alimuelezea safari ya kuweza kukipata hiki cheo. Anasema alisafiri kwenye maji mpaka kufika katika sehemu inaitwa Uruwago. Huko alikwenda kumuona mtu anaitwa Okemere. Huyo ndio mkuu wa waganga wote katika huu ufalme, na huyo jamaa anatumia nguvu za mizimu ya maji, yaani mizimu ya mto, na ndiye mtu ambaye aliweza kumpatia cheo ambacho anacho kwa sasa. Lakini bado bibi alitaka kuendelea kumjua huyu mshikaji. Mzee anamwambia yeye ni kila kitu, kama ikitokea kuna kitu kanikuta, lakini Mungu aepushie mbali, lakini kama sipo ikatokea kuna kitu kinakusumbua, basi moja kwa moja nenda kwa Okemiri. Basi kumbe kupiga stori na baba yake kuliweza kumsaidia, kwani baadhi ya kumbukumbu zinamfanya siku ya leo anakumbuka kitu cha muhimu sana, kwamba anaweza kwenda kwa mzee anaitwa Okemiri na moja kwa moja atapata majibu kuhusu familia yake, maana kama asipokuwa makini na yeye ataondoka hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja itabidi aende kwa Okemiri. Lakini bibi akiwa njiani kuelekea anapokwenda akakutana na Mmeke, na hapa akawa anamuuliza kama yuko tayari kuachia ardhi. Mmeke bado alikuwa anahitaji kuendelea kuharibu kila kitu. Adanaya anamwambia hawezi kumwachia ardhi kabisa, kwani ilikuwa ni ardhi ya baba yake. Bado bibi anaonekana kuwa mjeuri baada ya kumpoteza baba yake pamoja na kaka yake. Basi Mmeke anamhakikishia kwamba atammaliza kabisa. Wakati huo bibi anamwambia hataweza kumuondoa uhai wake kabisa, kwani bado miungu yake inamlinda mpaka sasa. Ikumbuke tu kwamba bibi mpaka siku ya leo hajawahi kukutana na Akuma kabisa, maana kama tayari angekuwa amekwisha kukutana naye angekuwa na uoga mkubwa sana juu ya huyu mama. Mmeke alikuwa na hasira sana, japokuwa Adanaya halikuwa amuogopi hata kidogo, na mwisho anaondoka na kumwacha pale. Basi kichwani Mmeke anafikiria kumtuma Akuma aweze kumaliza kabisa Adanaya. Wakati huu unaambiwa Adanaya anauvuka mto kuelekea moja kwa moja mpaka katika sehemu inaitwa Uruagu, sehemu ambayo anapatikana Nkemiri. Akiwa huko kisiwani anatokewa na huyu dada, anamkaribisha kabisa kwa kuwa anamjua kabisa yeye pamoja na baba yake. Basi bibie anasema yuko pa kumtafuta mtu anaitwa Okemiri. Huyu dada anamjibu Okemiri ni baba yake na pia amekwisha kufariki miezi 4 iliyopita. Adanaya akajikuta anastuka kinoma, maana ulikuwa ni msaada wake uliobakia. Bibi anamwambia anaweza kumsaidia, hivyo amfuate. Baada ya kufika kilingeni, anamwambia mganga kwamba amekuja kuulizia kuhusu familia yake, maana kifo cha kaka yake pamoja na baba yake vinamshtua sana. Ndipo hapo sasa mganga akaanza kumuelezea kila kitu, jinsi ambavyo vita imeanza katika familia yao. Ilikuwa ni baada ya mzee wake au baba yake kununua shamba kutoka kwa kaka yake, na baada ya kaka yake kuweza kuaga dunia, basi akaanza kulitumia lile shamba, lakini mke wa kaka yake alikuwa akimsumbua mno, japokuwa mzee alikwisha kujitetea akisema alinunua hili shamba tena kwa pesa taslim, hakuna nimdai hata kidogo. Sasa huyu mama anataka nini kutokea kwake? Ndugu mtazamaji, angalia nyuma ya huyu mama, utagundua kuna mdada mmoja ambaye ni kibonge, na huyu alikuwa ni mtoto wake wa kumzaa kabisa. Nadhani umegundua kitu hapo. Kwa sasa huyu binti haonekani. Mzee anamwambia hata kama kukupa taarifa mimi siwezi kujua, kwa sababu siwezi kumfundisha mtu jinsi ya kuendesha familia yake. Mimi ulimzalia watoto watatu wa kike, ukuweza kumzalia mtoto wa kiume hata mmoja. Mzee anapapasa panapoosha akimwambia Hao wote wamekwisha kukua sasa, kwa hiyo moja kwa moja watakwenda kuolewa. Kulikuwa hakuna haja ya kuweza kumwachia mtu yoyote urithi hapo sasa. Sio kosa langu mimi kwamba haukuwa na mtoto wa kiume hata mmoja. Basi baada ya huyu mzee kumwambia Mmeke maneno kama hayo, bi mkubwa akajihisi kwamba amekwisha kutukanwa, lakini ukweli ni kwamba hayati mume wake alikwisha kuuza ardhi ambayo yeye kwa sasa anaigombania. Basi kama kawaida yake akamtaka wapinge pale, na mzee akapinga bila ya kujua anatengeneza vita kubwa sana. Na ndipo hapo sasa huyu mama akaanza kuivaa familia yake mmoja baada ya mwingine. Mganga anamuelezea moja kwa moja Mmeke alikwenda kwa mganga mmoja hivi ambaye alikuwa ni hatari na muovu sana, na huku akawa anamtaka mganga aweze kummaliza kabisa mzee Ozichukumwa, maana amemdhihaki kwamba hana mtoto wa kiume, hafai kuendelea kuishi kabisa katika hii dunia, na pia alichukua ardhi ambayo aliachiwa yeye na watoto wake. Basi mganga akawa anamuuliza kama yuko tayari, maana wanachokwenda kukianza ni kitu hatari mno. Mama akasema yuko tayari kabisa, yuko tayari kutoa kitu chochote kile, anataka aweze kusikia maumivu aliyosikia baada ya kumpoteza mume wake. Basi mganga akamwambia atamwandalia chungu ambacho kitakuwa ni chungu cha maajabu, chungu ambacho kitakupa unachokitaka. Je, uko tayari kufanya kitu ambacho tunataka kukifanya sasa? Mama akatikisa kichwa chake akisema yuko tayari kabisa, yuko tayari kufanya kile ambacho ataambiwa na mganga. Mganga akamwambia kwamba chungu hicho kinaweza kutengenezwa lakini na mtoto wa kike ambaye anakupenda sana. Yaani maana yake ni kwamba anamtaka amtoe kafara mtoto wake wa kike anayempenda kinoma. Basi mganga anamwambia bibie kwamba hapo ulikuwa ndo mwanzo wa kila kitu, kwani alikwenda nyumbani moja kwa moja akafikiria na mwishowe akaweza kurudi na mtoto wake wa kike ambaye jina lake alikuwa anaitwa Akuma. Nadhani sasa umekwisha kumkumbuka vizuri huyu binti. Binti huyu alikamatwa vizuri kabisa, akawekwa tayari kwa ajili ya kutolewa kafara. Basi mganga akampatia Mmeke mkasi akimtaka aweze kumuua mtoto wake. Ilimchukua sekunde kadhaa kuweza kufikiria, lakini hatimaye akafanikiwa kumuua kabisa mtoto wake, na yote eti ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kulipiza kisasi kwa ajili ya ardhi tu peke yake. Basi hapa mganga akawa anamuelezea bibie kwamba huyo Akuma ndio sasa amekuwa kiumbe cha ajabu sana, kiumbe ambacho kimemuua baba yake mzazi pamoja na kaka yake, kinahusika kabisa. Basi bibi akajikuta akihuzunika kinoma, maana tayari amekwisha kupoteza matumaini kabisa na hii dunia. Bado mganga anazidi kuelezea namna ambavyo Mmeka alikabidhiwa chungu ambacho kina nafsi ya mtoto wake ambaye anaitwa Akuma, nafsi ambayo imekwisha kubadilishwa na kuwa jini, kiumbe cha kutisha ambacho akikituma kitu chochote basi ahesabu kuwa kimekwisha kufanya kabisa. Ase, binadamu wanatamaa sana. Kuweni makini na watu ambao mnakuwa mnaingia nao katika ugomvi mdogo mdogo. Unaweza ukashangaa unaumwa kichwa kidogo tu, afu mwishowe unapoteza maisha yako. Baada ya bibi kupata maelezo yote kutoka kwa mganga, akajikuta akiomba apewe namna ya kuweza kumsaidia familia yake, maana hataki kabisa kizazi cha baba yake kiweze kupotea. Mganga anasema atamsaidia, na moja kwa moja basi anamkabidhi jani fulani hivi ambalo atakapoliweka mdomoni kwake atakuwa salama kabisa, na kiumbe aitwaye Akuma kama atamsogelea hataweza kumdhuru hata kidogo. Lakini sasa bibie alitaka kabisa kulimaliza hili tatizo, kuondoa mzizi wake kabisa. Mganga anampa masharti kwamba ili kufanya hivi inahitajika patikane mdada ambaye atakuwa ni bikira kabisa. Baada ya kusikia hivyo, bibi akajikuta akistuka kinoma, na baada ya hapo sasa akavuka mto kwa ajili kurudi nyumbani alikotoka, bila ya kujua Akuma amekwisha kutumwa kwa ajili ya kuja kumwangamiza. Lakini kwa jani ambalo liko mdomoni mwake inakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Akuma kuweza kumkatakata, kwani bibi anapita hakumuona kabisa. Hata hivyo ni bora hajamuona tu, maana angetoka mbio kinoma. Basi unaambia bibie akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani, lakini akiwa hapa kiumbe kile kikaja tena. Bibi akahisi uwepo wake, moja kwa moja akaweka jani mdomoni. Kiumbe kile kilipotaka kumkata kikashindwa tena kwa mara nyingine. Bibi akawa anahisi kukoswakoswa tu, akawa anahisi kabisa hapa hakuna usalama. Lakini hata hivyo akapata wazo, akakumbuka kwamba kuna namna ya kuweza kujitoa kafara, maana yeye ni bikira. Kwa hiyo moja kwa moja bibie akafika mpaka katika mto mtakatifu, na hapa basi akawa anazungumza na mzimu ama miungu ya mto huu. Bibi anasema yuko hapa kwa ajili ya kujitoa kafara, anaamini miungu ya hapa ni miungu mema kabisa, na pia anaamini baada ya kujitoa kafara yule ambaye anasababisha matatizo katika familia yake atakwenda kuangamizwa kabisa. Hichi kitakuwa ni kisasi kwa upande wake. Mimi hapo nikuulize tu ndugu yangu, je, kama ingekuwa ni wewe ungeweza kufanya kitu ambacho anakifanya Adanaya? Basi kwa ujasiri sana Adanaya akawa tayari kwa ajili ya kujitoa kafara, akakichomoa kisu chake na kukinyoosha juu. Hatimaye basi bibi akajichoma nacho tumboni, na moja kwa moja hali ikabadilika kabisa. Miungu ya mto ikatokea na moja kwa moja ikameza pale, na radi zikawa zinachapa huku na kule. Baada ya kushindwa mara mbili, Mmeke anakituma tena kiumbe chake, na hapa basi anakipulizia unga fulani hivi, unga ambao basi utakipa kiumbe hichi nguvu cha kuweza kummaliza kabisa Adanaya, bila ya kujua kwamba Adanaya amekwisha kujitoa kafara katika miungu ya mto, na hichi ambacho anataka kukifanya ni kazi bure tu, hataweza kufanya kitu chochote kile kwa Adanaya.
Huku mtoni Adanaya anaibuka tena, amekuwa kiumbe kipya. Sasa huyu ni mmoto, si binadamu hata kidogo. Angalia hata safari zake anavyozifanya. Sasa wazee mbilinge mbilinge zikaanza, kila mtu anamtafuta mwenzake pale. Hapa ndo pale DJ Maki anasemaga acheche Akuma. Bibie akaanza kumuita kiumbe yule wa ajabu. Akuma akatokea pale moja kwa moja, vita itakwenda kuanza kati ya hao watu wawili. Adanaya akatumia akili kubwa sana kuweza kukikumbusha kiumbe hichi kwamba kilikuwa ni ndugu yake. Wakati huo Akuma alikuwa hataki kabisa kusikiliza, alikuwa anahitaji kupigana tu na huyu dada. Mwishowe bibie anampulizia pumzi fulani hivi na Akuma anakosa nguvu kabisa, na mwisho anampigisha magoti chini yake, na hapa anatumia nguvu zake kuweza kumlazimisha kiumbe huyu aweze kukumbuka jinsi ambavyo walikuwa wanapendana sana zamani, walikuwa ni ndugu wa mfano wa kuweza kuigwa katika huu ufalme, na hata baba yao alikuwa akiwapenda pia, alikuwa akiwathamini na kuwajali, na pia mzee alipenda sana kuona umoja wao, alikuwa na furaha sana kuwaona. Lakini mama yake amekuwa ni kitu kibaya sana, kiumbe kichafu kuliko hata yeye. Akuma akaelewa kabisa na moja kwa moja akainama chini ya Adanaya akimtaka aweze kumpatia amri, lakini moja kwa moja hawa wawili wakaondoka kwa ajili ya kwenda kuifanya kazi yao. Ulianza na mganga, mganga ambaye aliweza kumbadilisha Akuma aweze kuwa jini. Hapo unakuja ule msemo wa kisasa unaosema ukitaka kunimaliza mimi basi muue Mungu wangu, na kama kawaida hauwezi kabisa, na kama hauwezi basi wewe ni takataka tu, maana anayeamua hatima ya binadamu ni Mungu peke yake. Na hivyo basi jina lake litukuzwe daima. Baada ya pale, moja kwa moja wakamfuata Neoma ambaye alikuwa akishirikiana na mama yake, wakammaliza pale, wakamuondoa katika huu uso wa dunia na kisha wakaondoka. Basi unaambia huku upande wa pili, Mmeka alikuwa anafikiri kwamba kiumbe chake kitakuwa kimekwisha kummaliza Adanaya kabisa, kitu ambacho si kweli. Mara ghafla kiumbe chake kinamtokea. Ghafla tu bibi akajikuta akipata wasiwasi na moja kwa moja akawa anakiuliza kiumbe chake kama kitakuwa kimefanya kazi yake, maana imekuwa ni ghafla sana, ameweza kurudi mapema. Lakini unaambiwa kiumbe kikamwambia, wewe ni mwovu sana mama, ulinifanyia ubaya. Akuma akiwa anazungumza, Adanaya akatokea pale na moja kwa moja bibi akajikuta akiogopa sana. Bibi akamwelezea Mmeka kwamba amekwisha kubadilika sasa, ameyatoa maisha yake kwa miungu wa mto. Basi hawa wawili moja kwa moja wakamuua Mmeka na kumuondoa kabisa katika uso wa dunia. Unaambiwa anayeua kwa upanga basi na yeye mwishowe huwa anakufa kwa upanga. Baada ya wao kuondoka, Ijele anarudi nyumbani na anakuta maiti ya mama yake ikiwa pale kitini. Inakuwa ni msiba kwake, maskini Ijele. Sasa huku upande wa pili, Adanaya yuko anafanya maombi na baada ya hapo anaiweka mikono yake juu ya kichwa cha Akuma. Zinatokea nguvu za ajabu na kuondoa kinyago ambacho kilikuwa kinamfanya bibie aonekane kuwa ni wa kutisha sana. Kisha Adanaya anamwambia ndugu yake kwamba sasa hivi anaweza kupumzika kwa amani. Bibie anamshukuru sana kwa sababu ameweza kumfanya awe huru, maana mama yake mzazi alikuwa akimtumikisha unaambiwa. Bado Adanaya anamtaka aweze kwenda kupumzika. Bibie anamuuliza vipi kuhusu wewe? Adanaya anamwambia kwamba kwa sasa yeye si binadamu wala si mfu. Yeye ni nafsi ya mwanamke bikira alijitoa kafara kwa ajili ya watu wake na ataishi katikati ya miungu. Basi mwishowe Akuma anapumzika pale kutokana na mateso ambayo yalitoka kwa mama yake. Sasa nadhani unamkumbuka Eze, mwanamke ambaye alikuwa na deti na Obinna. Baada ya miezi kadhaa, bibi yuko na tumbo kubwa sana. Hii inamaanisha kwamba kizazi cha mzee Ozee Chukwuma akijapotea kabisa katika uso wa dunia. Amebakia Ijele pamoja na mtoto ambaye atazaliwa na Eze. Ilikuwa ni hatari sana. Hata hivyo, bibi Adanaya amekwisha kuliona hili tukio, hivyo analibariki sana. Unaweza ukadhani kwamba ulikuwa unatazama movie peke yake, lakini pia hii ni story ambayo inawakuta watu katika hii dunia. Kuna watu bila ya kujua wamekwisha kuaga dunia kwa sababu ya ndugu zao tu. Basi Adanaya moja kwa moja akarudi katika mto na mwishowe anaungana na miungu ya mto, na hapa inakuwa ni mwisho wa hii simulizi. Sasa mi naamini utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana kutokana na hii hapa story. Utakuwa umefanya jambo la maana sana kama utaweza kushare na mtu mwingine aweze kujifunza kupitia story hii, na pia utakuwa umetisha sana kama utaweza kusubscribe, kuweka like yako na kucomment unatazama ukitokea pande gani. Ujumbe wa siku unasema usikate tamaa, endelea kumwomba Mungu akubariki. Naamini kabisa Mungu atakubariki na kile ambacho kimetokea katika hii story kisije kutokea katika maisha yako hata siku moja. Na pia tukumbuke kuombea ndugu zetu ambao wako sehemu mbalimbali katika hii dunia, maana vita vya giza ni vingi mno. Kuna wengine wanasoma lakini baada ya kumaliza masomo tu hawapati ajira, na wengine wakipata ajira wanalogwa na kupoteza maisha, na wanaowaloga ni watu wa karibu yao kabisa, ndugu zao na hata watu ambao wanatokea katika koo zao. Kuna watu kwa sasa wamepoteza matumaini katika maisha. Pengine sasa hivi umetoka kutazama stori hii na unatamani kabisa kuaga dunia. Ninakuomba ndugu yangu, usikate tamaa ya kuendelea kuishi, endelea kuvumilia, ongeza siku moja zaidi baadaye, kwani Mungu anapohitaji kukubariki basi hachagui muda wala wakati, hawai wala hachelewi. Ndugu mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Mimi hapa kwa majina naitwa Chris mwana wa W, nakupenda sana hata kama hakuna anayekupenda kabisa katika hii dunia. Tukutane siku nyingine.
Bye.